Yes, hello.
Ndiyo kiongozi, nitume.
Mwezi umeandama. Kusanya watu. Tuna kikao cha dharura.
Haipingwi bosi, amini kwamba kipepeo naye ni ndege.
Nimekuozesha.
Mwambie nimemuoa.
Nimemuoa.
Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.
Jamani, hivi mnajua kama mwezi umeandama?
Yaani hilo ni kweli, na ndo kitu ambacho kinanivuruga sana kichwa changu. Kweli ni jambo ambalo mimi linanivuruga sana kichwa. Yaani naona kabisa kwamba bendi sasa hivi inaenda kukaa juu ya dari, inakula vumbi na hizo nyuzi sasa tandabui, sikwambii. Unajua mwezi mmoja mwingi.
Hapo mimi nitakushauri Manjenga mpenzi wangu, naona tu bora upunguze gharama za matumizi, maana si unajua mwezi mgumu, alafu ukiangalia kazi zenyewe za shida.
Nani?
Oya, haipingwi. Kipepeo siku zote naye ni ndege.
Oa, dakika 0.
Eti Manjenga mpenzi wangu. Ha? Mimi kutafuta mapenzi hapa? Mimi nimekuja kutafuta hela. Wewe kama unakuja kutafuta mapenzi wewe. Sijui unaelewa? Mumeo yule unamuonea huruma mumeo? Angalia sura lake ile.
Warembo, na kikao mara moja, so nitarudi.
Ramadan, ya Ramadan.
Haipingwi, no nini no nini. Wasadali, mwezi umeandama, inabidi tukae kikao fasta.
Mimi sikupingi mwanangu. Tena tupate maokoto yetu. Yaani mgao ufanyike yani. Kila mtu afe na chake. Alafu si unaona mwenyewe? Show zimeishia kati ya nusu kwa nusu. 15 tumefanya kazi, 15 tujafanya kazi kwenye huu mwezi. Alafu kingine, unajua Manjenga mimi simuelewi ujue. Ngoja nikuulize swali. Hivi unamjua bosi wa bendi yetu?
Kusema kweli mimi simjui. Maana huwaga tu ananipigia simu kupitia private number.
Ah?
Nikimtafuta tena simpati.
No. Ila sio kesi, sio swala, unajua cha msingi sisi tupate maokoto, tupate pesa baba, unaonaje?
Hiyo haina noma. Ila unajua nini Mtembela? Kipepeo naye ni ndege.
Usiogope mbuzi ya ng'ati. Ila usimpe majani na mkono, utakwisha.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende.
Habari zenu vijana wangu.
Safi.
Naamini mnashangaa kwa nini nimewaita katikati ya mwezi. Mmeshazoea ile kawaida ya kuitana kila baada ya mwisho wa mwezi ili mradi tufanye mpango wa gawio. Namaanisha fedha yenu ya kiinua jasho. Lakini natamani mmoja wenu labda abashiri hapo. Mnajua nimewaita kwa nini?
Ndiyo bosi, tunajua mwezi umeandama, kwa hiyo show zote zitakuwa hakuna hapa. Cha msingi ugawe hata nusu hasara, ili kila mtu afanye chake. Ni mimi hapa, Kipepeo naye ni ndege.
Nani kasema hakutokuwa na show? Kazi zipo, ila nimewaita ni katika kuheshimu imani za watu. Naamini mwezi wa Ramadhani umefika, kwa kuna watu watahitaji kuingia katika mfungo. Hivyo aliyekuwa tayari kuingia katika mfungo tutamlipa nusu mshahara, lakini tutakaoendelea na kazi tumalize mwezi ili ulipwe kitu kamili. Au mnasemaje? Kwa hiyo
Ah, bosi, mimi naona kama kazi ipo, pete tupige kazi. Hakuna muda wa kulemba. Wewe mwenyewe bosi unajua sasa hivi hali ngumu. Na mimi ninachodhani hakuna mtu atakayeingia kwenye mfungo huu kutokana na mazingira yalivyo. Na mpango wa kupeana nusu sio issue kamili. Cha kufanya hapo watu nataka kitu kamili. Wewe mwenyewe bosi unajua kabisa. Sasa hivi nguo hazivaliki, ni mwendo wa Manjenga tu.
nimefurahi sana kusikia hivyo. Mchongo uliokuwepo ni kubadili chupa tu, ila pombe ile ile. Tutaacha kupiga matarumbeta, tutapiga daku kula.